Hakuna kitu kibaya zaidi kama pale ambapo unamheshimu mtu na mnawasiliana vizuri tu, lakini out of nowhere unashangaa huyo mtu anaanza kukuonesha dharau. Hilo jambo linaumiza sana, na jambo hilo asikufanyie mtu wako wa karibu. Na kwa bahati mbaya sana Diamond Platnumz, kumbe kuna dharau kubwa sana ambayo alimuonesha Zari the Boss Lady, na ndio sababu na chanzo ya ugomvi huu wa Zari pamoja na Diamond Platnumz. Hili ni jibu tosha kabisa ambalo Diamond Platnumz amempatia Zari the Boss Lady. Kuna kitu ambacho Diamond Platnumz jana amemfanyia Zari, na kiukweli kabisa Zari ndio maana ameghafilika na amepata shida sana usiku mzima jana. Zari hajalala, na chanzo chenyewe na chanzo kamili ni kama ifuatavyo. Unajua hii series ambayo inaitwa Young and Famous ilipotoka tu siku ya juzi hapa, watu wengi sana walikuwa na hamu kuona kwamba itakuwaje na vitu gani vitaendelea katika hiyo series, na bahati mbaya au bahati nzuri Diamond Platnumz aliweza kuropoka vitu vingi sana kuhusiana na mahusiano yake pamoja na Zari, na alisema kwamba Zari hata kesho tu akiamua kurudiana na Diamond Platnumz itawezekana kabisa, kwa sababu Diamond Platnumz alikuwa anahisi kwamba Zari bado anampenda sana Diamond Platnumz. Sasa hili jambo moja kwa moja akamfikia mpenzi au mume wa Zari the Boss Lady ambaye anaitwa Shakibu. Shakibu hakulifurahia hili jambo na akaanzisha ugomvi mkubwa sana na Zari kwamba Zari, wewe bado unampenda Diamond Platnumz licha ya mimi na wewe kufunga ndoa, lakini bado kumbe hisia zako zipo kwa Diamond Platnumz. Sasa hapo ndipo ugomvi ulipoanzia. Sasa Zari baada ya kusikia yale maneno, kuona kwamba mpenzi wake na mume wake analalamika kwamba okay, vipi inakuwaje bado una hisia na Diamond Platnumz na nini, Zari moja kwa moja akaanza kumpigia Diamond Platnumz simu kwamba jamani, Diamond Platnumz, naomba upokee simu yangu ili tuweze tukaweka sawa na mpenzi wangu aweze akaelewa vizuri. Sasa hapa ndipo ambapo picha inaanza. Ukitazama hizi message ambazo Zari amezituma kwa juu kabisa pale kuna message ambayo Zari alimtumia Diamond Platnumz akimuomba ampigie simu. Alisema call me it's urgent, kwamba ninaomba unipigie, kuna shida ya haraka, kuna emergency ya haraka sana, ninaomba unipigie. Lakini kwa dharau za Diamond Platnumz na kwa majivuno na majigambo ya Diamond Platnumz, hakutaka kabisa kumjibu ile message Zari the Boss Lady, na wala hata akuhangaika kumpigia Zari the Boss Lady, na ndio chanzo cha Zari the Boss Lady kumwandikia message zote hizo ambazo unaziona hapo chini, na sidhani kama amejibiwa na Diamond Platnumz. Lakini kitendo cha Zari kwa mara ya kwanza kumwomba Diamond Platnumz ampigie simu, kama ambavyo unaona kwenye hiyo screenshot pale juu kabisa, inaonyesha kwamba Zari anamwomba Diamond Platnumz nipigie tuongee tuyamalize, lakini Diamond Platnumz alishamdharau Zari na hakuweza kabisa kumpigia simu, na sidhani hata kama hizi message alizijibu. Basi hiyo ndio sababu iliyopelekea Zari kupanic na Zari kuanza kumwandikia message kali sana Diamond Platnumz, na chanzo Zari kuandika message zote zile ili tu aweze kumridhisha mpenzi wake kwamba mimi na wewe tuko pamoja na ninakupenda na hakuna kitu ambacho kitaweza kututenganisha. Sasa unajua hili jambo ni lipo kwenye maisha yetu ya kawaida sana. Kitu ambacho Zari amekifanya ni kipo tu, na anataka amridhishe mpenzi wake, kwa sababu unajua mpenzi wake lazima hawe ni muoga, kwa sababu Diamond Platnumz ana pesa na yeye ndo hivyo tena, ana pesa nyingi, hivyo akiona Diamond Platnumz kama bado kuna uwezekano wa namna moja au nyingine kurudiana na Zari the Boss Lady, mpenzi wake lazima awe na hofu na lazima aweze kuogopa kabisa kujua okay, kama leo hii nitaweza kumpoteza Zari aweze kurudi na Diamond Platnumz, mimi nitaishije? Basi mpenzi wake akaanzisha drama pale, akaanza kumfokea Zari na nini, lakini Zari ili kumtuliza mpenzi wake ndio chanzo cha kumtumia Diamond Platnumz message kama hizi. Huenda bado Zari anampenda Diamond Platnumz, lakini ile danganya toto tu na kumtuliza mpenzi wake akaamua kumwandikia Diamond Platnumz message kama zile. Na sisi tunajua kabisa kwamba Zari na Diamond Platnumz wanapendana. Sasa tukawa tunashangaa sana inakuwaje Zari kumwandikia message kama hizi Diamond Platnumz. Ile ilikuwa ni influence kwa ajili tu ya kumtuliza huyu kijana huyu anaitwa Shakibu. Basi hapo chini andika komenti yako yoyote kuhusiana na issue nzima na dharau hiyo ambayo Diamond Platnumz alimuonesha Zari the Boss Lady. Nikushukuru na nikutakie siku njema.